Mradi wa ujenzi wa matenki matano, mabomba makuu ya kusafirisha maji na vituo viwili vya kusukuma maji ni mradi unaotekelezwa kupitia programu ya maji na usafi wa mazingira ya Ziwa Victoria kwa gharama ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 46 235 milioni 949 elfu 550 bila vati. Katika fedha za kigeni ni euro milioni 18 494 elfu 379 na senti 82. Lengo kuu la mradi ni kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mwanza na maeneo ya jirani. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 24 Disemba 2024 na unatarajiwa kukamilika Disemba 24, 2026 chini ya mkandarasi Sinohydro kwa usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Mradi huu unatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mdau wa maendeleo ambaye ni Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD. Utekelezaji wa mradi huu kwa ujumla unahusisha shughuli zifuatazo: ujenzi wa matenki matano yenye jumla ya lita milioni 31, ulazaji wa mabomba makuu ya kusafirisha maji yenye urefu wa kilomita 40.5 na yenye kipenyo cha kuanzia milimita 250 mpaka 600, ujenzi wa kisima cha maji safi yani sump well, majengo mawili ya mitambo yani pump houses na usimikaji wa mitambo ya kusukuma maji kwenda kwenye matenki ya kuhifadhia maji. Katika eneo hili ambao Mwenge wa Uhuru umetembelea ndipo panapojengwa kisima cha maji safi sump well chenye uwezo wa lita milioni 3, ujenzi wa jengo la mitambo pump house pamoja na usimikaji wa mitambo kwa ajili ya kusukuma maji kwenda kwenye matenki ya Fumagila lenye ujazo wa lita milioni 10 na Buhongwa lenye ujazo wa lita milioni 10. Mradi huu umefikia asilimia 30 za utekelezaji kwa ujumla na mkandarasi ameshalipwa kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi bilioni 10 342 milioni 683 elfu 550 ikiwa ni malipo ya awali yani advance payment na hati ya malipo ya kwanza. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mradi huu utakapokamilika utahudumia wakazi wapatao 450,000 waishio maeneo ya Nyegezi, Mkolani, Buhongwa, Nyamazobe, Nyahingi, Buganda, Buchelele, Lwanima, Sawa, Fumagila, Kishiri, Nyashishi na Nyahingi katika jiji la Mwanza pamoja na maeneo ya pembezoni. Mradi huu umezalisha jumla ya ajira zaidi ya 250 ambao ni wazawa wakiwemo wenyeji wa Sawa.
Hii mradi utakapoenda kumalizika utaenda kuondosha kabisa changamoto ya maji ndani ya jiji letu hili la Mwanza. Hatutosikia mtu yoyote kulalamika juu ya miundombinu ya maji, ukiwa ngazi ya kijiji, ukiwa ngazi ya shina, ukiwa ngazi ya mtaa, ukiwa ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa kweli jambo hili tunakuwa tumemaliza kabisa. Sasa mimi nitawaomba jambo moja, ndugu zangu wananchi, tusije tukakubali mradi huu akatokea mtu mwingine yoyote kuja kuuzindua isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba pigeni makofi mengi sana.
Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu uliingia tangu saa 12 asubuhi mpaka sasa. Huu ni mradi wa 8. Niseme nisiseme? Mpaka huu mradi wa 8 hakuna mradi wowote kwetu ambao umeshakataliwa. Tujipigie makofi. Maana miradi imetekelezwa vizuri na kiongozi wa mbio za Mwenge na wenzake ameridhika na yupo na mratibu wa kitaifa hapa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Nyamagana kwa namna ya kipekee ambavyo mmeendelea kushirikiana na sisi katika kutekeleza miradi mbalimbali.